Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu. Asante.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe, watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Great is the Lord and greatly to be praised.
Bwana Yesu ni mkubwa sana, mwenye uwezo na mamlaka yote.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameruhusu tuione.
Let us rejoice and be glad in it. Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together.
Tushukuru, tufurahi, tumuinue, tumbariki, tuliinue jina lake pamoja.
What's his name?
Jina lake ni nani? Ni Yesu.
Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Jesus. Hallelujah. Our Savior.
Asante Yesu.
Hallelujah. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Hallelujah. And it's a privilege and an honor to be before God's people today.
Tunanyenyekea kuja mbele za watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
To bring forth the bread of life.
Kuleta maneno ya uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Today's lesson, hallelujah, it deals with a broken heart.
Kupeana nguvu ya kusonga mbele. Yes. Leo tunazungumzia moyo uliopondeka.
The title is A Broken Heart.
Kichwa cha habari ni moyo uliopondeka.
You know, there's a song, the songwriter say, trouble, trouble in my way.
Kuna wimbo unasema, shida katika njia yangu.
I had to cry sometime.
Kuna wakati ilibidi nitoe machozi.
I lay awake at night,
Nalala macho usiku mzima, lakini hiyo ni sawa.
but that's all right. Jesus will fix it
Yesu atatengeneza baada ya muda.
after a while. And it says, I stepped in the furnace
Nilitembea katika tanuru la moto muda kitambo kilichopita.
long time ago. Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadrach, Meshach na Abednego
But they wasn't worried.
wao hawakuwa na wasiwasi wowote.
This I know.
Hiki ninakifahamu.
Jesus will fix it
Yesu atatengeneza baada ya muda.
after a while. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It's times that we actually step in the furnace of sorrow and troubles in our life.
Kuna wakati katika mapito ya maisha tunapita katika tanuru la moto,
But we have hope
lakini tunatumaini na tunaye mkombozi, Mwokozi, jina lake ni Yesu.
and we have a Savior, and his name is Jesus. And we know that weeping may endure for a night,
Tunajua machozi yanaweza kadumu kwa usiku kadhaa.
a joy cometh in the morning.
Vile machozi yanakuwepo usiku, asubuhi unakuta furaha inachepuka na jua linavyoinuka.
And that trouble don't last always.
Shida hazidumu muda wote.
The Lord will make a way somehow.
Bwana atatengeneza njia.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
And so we all experience, hallelujah, a broken heart one time in our life
Sisi kila mmoja amepitia moyo wetu kuvunjika wakati mmoja au mwingine,
of various circumstances.
katika mazingira tofauti fulani fulani.
Amen. For many of us have suffered loss of time,
Kwa maana wengi baadhi yetu tumepitia kupoteza muda, kupoteza pesa.
loss of money. Someone lost a husband.
Kuna mtu mume wake, mke wake amemtokea maisha, ametoka maishani, hayupo tena.
Someone lost a wife,
Kuna mtu kapoteza mkewe, mtoto, nyumba yake ya kuishi, ajira.
a child, a home. Someone has lost a job. Physical and mental abuse
Ameteseka kimwili, ameteseka kihisia, kiufahamu na upendo amenyang'anywa.
and love. Amen. For the lack of trusting others.
Kwa kukosa kuamini tena watu wengine.
Stressing, hallelujah, having deep depression set in
Unakuta hali ya msongo wa mawazo, moyo wako unakuwa umeinama sana, inakukamata.
and not knowing what to do.
Na unakuta unasongwa na kutokujua nini cha kufanya.
Lack of sleep
Unakosa usingizi,
and no appetite to eat.
wala huna hamu ya kula.
There's a feeling of hopelessness,
Unasikia ni katika hali ya kukosa tumaini.
and with some not even having a will to live.
Mwingine hata anakosa tumaini la kuendelea kuishi.
But the Lord came that you may have life.
Lakini Bwana Yesu alikuja ili tukawe na uzima.
He said the devil come to steal and to kill and to destroy.
Anasema shetani alikuja ili kuua, kuharibu na kuteketeza.
But I come that you may have life and have it more abundant.
Bali yeye alikuja akaja tuwe na uzima, tena uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Amen. The songwriter said, here it is where the enemy will put into somebody's mind this, hallelujah, that's depressed and upset and sick.
Unaona shetani anaanza kumwambia mtu ambaye tayari Amekata tamaa, anaumwa, ana msongo wa mawazo,
with worry and strain,
tayari ana wasiwasi na matatizo mengi yamemsakama.
to put in their mind, hallelujah, not to even live because they care, saying that nobody cared for you.
Unakuta anaanza kumtungia wazo kichwani kwamba wewe maisha haya hayana faida kwako tena, hakuna anayekujali.
Attacking their mind
Anaanza kushambulia ufahamu wao,
to think that their life is not worth living.
kuanza kuwaza kwamba eti maisha yao hawana haja ya kuishi tena.
Oh, but Jesus is our hope.
Lakini Bwana Yesu ndio tumaini letu. Mwingine anaambiwa hata wewe uondoke tu duniani tu hapa, tamani kufa.
He is not only our hope, but he's our all in all.
Yeye ndiyo kila kitu kwetu sisi.
In the name of Jesus, you can find peace.
Katika jina la Yesu utakutana na amani, utakutana na furaha,
You can find joy. You can find eternal life.
utakutana na uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
The songwriter said, if I lose everything and start over,
Mwimbaji anasema nikipoteza yote nikaanza tena upya,
and with the name of Jesus,
nikaanza na jina la Yesu,
I have enough to start over with.
ninayo ya kutosha kuanza upya tena.
Amen.
Amen.
If I lose everything
Nikipoteza vyote
and have the name of Jesus,
na nikawa na jina la Yesu,
I have enough to start all over again.
nina vya kutosha kuanza upya tena.
Amen.
Amen.
Amen. For the Lord said, I will provide your every need according to my riches and glory.
Maana Bwana alisema atakutana na mahitaji yetu yote sawa sawa na wingi wa neema zake na utukufu wake.
1 Peter 5:6.
Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 6.
Read, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Verse 7.
Tasoma 7 katika jina la Bwana. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
1 Peter 5:6. Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. Amen.
Amen.
Casting all your cares upon him, for he cared for you.
Amen.
Humble yourself. God resists the proud, but deal with the hallelujah, that he blessed the humble. Amen.
Tunajua Mungu anapingana na wenye kiburi, wenye kujiinua, bali huwa anasaidia na kuwapa rehema wenye unyenyekevu.
And how you humble yourself before God.
Unajinyenyekeza vipi mbele za Mungu?
In your time of trouble, have this word of, Lord, help me.
Katika wakati wako wa taabu unakuwa na maneno haya: Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, nisaidie nivuke hapa, Bwana Yesu ni rehemu.
Have these words. Lord, help me. Jesus, help me. Jesus, have mercy on me. Amen. And he will lift you up.
Amen. Naye atakuinua kwa njia yake na wakati wake, kwa wakati wake.
Hallelujah. In due time. We operate in God's time.
Tunaenenda kwa muda wa Bwana, sio muda wetu.
Amen. For the scriptures say, wait on the Lord
Amen. Kwa maana maandiko yanasema msubirie Bwana
and be of good courage, and he shall strengthen your heart.
na uwe na moyo mkuu, naye atakutia nguvu moyo wako.
Wait, I say, on the Lord.
Msubirie Bwana.
The Lord will lift you up in due time.
Bwana atakuinua kwa wakati wake ulio sahihi.
There's a saying where we say, he may not come when you want him, but when he comes, he's always on time.
Kuna msemo huku anapenda kusema anaweza asije unapodhania, lakini atakapokuja yeye huwa hajachelewa.
And casting not some of your cares, but all of your cares upon him, because God cares for you.
Tunaambiwa tumtwike fadhaa zetu, sio baadhi ya fadhaa zetu, bali fadhaa zetu zote, kwa maana anatujali.
2 Corinthians, hallelujah, 1:20.
Haleluya.
It says,
Tukienda waraka wa pili wa Korinto 1 mstari wa 20.
for all the promises of God in him are yea, are yes, and in him amen, unto the glory of God by us. Read that, please.
Amen. Nitasoma katika jina la Bwana. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
The promises of God, that he'll never leave you, that he'll never forsake you,
Ahadi zake kwamba hatatuacha, hatatutupa,
that he will give you the desires of your heart,
kwamba atatupa haja za moyo wetu,
that he will heal, that he will bless you going in and coming out,
kwamba atakubariki kuingia kwako na kutoka kwako,
that whatever it is that you want by faith, he will give it unto you.
Kwa maana chochote kile unachohitaji atakupatia.
His promises are yes, and in him, amen.
Ahadi zake ni ndio na katika yeye amina.
For it's impossible for God to lie.
Kwa maana ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
God wants to bless you. God wants to keep you. God wants to please you.
Mungu anataka kukubariki, Mungu anataka kukufurahisha, Mungu anataka kukupendeza.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Here, getting into our lesson, going to Psalms 34 and 17
Tukienda kwenye Zaburi 34 mstari kuanzia hapo wa 17.
through verse 19. The righteous cry, and the Lord heareth, and deliver them out of all their troubles.
Amen.
The Lord is nigh unto them that are of a broken heart, and saveth such to be of a contrite spirit. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord deliver him out of them all. Read those verses, please.
Amen. Tasoma kuanzia mstari wa 17, Zaburi 34, katika jina la Bwana. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
The songwriter said, hear my cry, O Lord.
Mwimbaji anasema, hebu nisikie kilio changu, hebu nakusihi sikia maombi yangu.
Attend unto my prayer. To the ends of the earth
Mpaka mwisho wa ulimwengu
will I cry unto thee.
nitakulilia wewe.
When my heart is overwhelmed,
Moyo wangu utakapoelemewa,
lead me to the rock
niongoze katika ule mwamba ambao uko wa juu kuliko mimi.
that is higher than I. Amen.
Amina.
When you cry unto the Lord, hallelujah, he said that the Lord will hear you.
Unapomlilia Bwana, Bwana amesema atatusikia.
Amen. And he will deliver you from all, not some of your troubles.
Amen. Amesema atatukomboa na mafadhaa zetu zote, sio baadhi.
But when you cry unto the Lord, he heareth you.
Lakini unapomlilia Bwana, yeye anakusikia.
And he will not only deliver you from all your troubles, he said, those that have a broken heart,
Wale wenye moyo uliopondeka
that he's close, he's nigh unto them with a broken heart.
yupo karibu nao. Wenye moyo uliopondeka.
It's times when your heart is broken and it seems like you're all alone and you have no help and no one to turn to.
Kuna wakati unaona moyo wako umevunjika, hauna mtu mwingine, huna pa kuelekea, huna mtu wa kutia moyo.
But the Lord said, I am with you even unto the end of the earth.
Bwana amesema yupo nasi hata mwisho wa dahari.
God is omnipresent. He's everywhere.
Bwana yuko kila mahali.
And remember that God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Tukumbuke Bwana yeye ni roho, na wale wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
And if you don't have the Spirit of God,
Kama hauna roho wa Mungu,
God is fair and just to all.
yeye ni mwema na mwenye haki kwa wote.
The same rain rains on the just, rains on the unjust.
Mvua hiyo hiyo inayoonyesha kwa wenye haki inanyesha kwa wasio na haki.
We are all created in the image of God.
Wote tumeumbwa kwa mfano wa Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wale wanaoliitia jina la Bwana wataokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is close to them of a broken heart and will save them to be of a contrite spirit.
Bwana yuko karibu na wale ambao moyo yao imevunjika, na atawakomboa, atawatengenezea njia kwa muda wake, kwa njia zake.
What a contrite spirit, a spirit of repentance.
Moyo uliopondeka, moyo wenye toba,
Not only call, Lord, help me, Lord, forgive me, I'm sorry, have mercy on me.
moyo unaosema Bwana nisaidie, nisamehe, nirehemu, nirehemu, nionee huruma, nisamehe dhambi zangu, makosa yangu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Many afflictions, many sicknesses of the righteous.
Magonjwa mengi ya wenye haki,
Hallelujah. But the Lord delivereth him out of them all.
bali Bwana huwakomboa nayo yote. Hata kama matatizo sio yanakusababishi wewe, yanasababisha mtu mwingine, omba toba kwa niaba yao, mwambie atengeneze njia.
No matter what the problem is, God is able.
Haijalishi una shida kiasi gani, Bwana Yesu anaweza
to deliver you from that situation.
kukomboa, kutengenezea njia katika ile tatizo unalopitia.
The Word of God say he will make a way of escape.
Neno la Mungu linasema atatengenezea njia ya kutokea,
He will keep you from the temptation in that hour.
atakuhifadhi kutoka kwenye majaribu katika wakati ule.
But he will open a door of blessing where he will make an escape for you out of the trouble that you're going through.
Atakutengenezea njia ya kutokea, kuondokana na zile shida unazopitia.
And God will deliver you from not just some, but all.
Mungu atakufungua sio kwa baadhi bali yote.
It's been times that every one of us in our life had seemed like weights on our shoulders of distress and pain and sorrow.
Unakuta wengi tunakuwa kwamba tunabeba mizigo ya maumivu, huzuni, fadhaa,
Weights on our shoulders of depression.
mizigo ya msongo wa mawazo, moyo unakuwa umeinama,
Amen. Where it just brought about confusion in your life.
unajiona mpaka akili yako inataka kuchanganyikiwa katika maisha.
And we called on the name of the Lord.
Tukaliitia jina la Bwana,
And we cried unto God day and night.
tukamlilia Mungu usiku na mchana.
You walking around at work and you crying.
Unapita kazini unalia,
You're trying to hide your face because you don't want nobody to see the tears
unaficha uso wako, hutaki kujua watu wajue unachopitia nini.
from a divorce, from a broken marriage,
Hutaki watu wajue kwamba unapitia ndoa yako inavunjika, ndoa yako ina mateso, labda nyumba yako unafukuzwa, labda una madeni yamekuzidi, unapoteza mtoto
from the loss of a home, from a bankruptcy, from the loss of a child. And there are many other examples.
na mifano mingi mingine.
Somebody might be hurting in their body with an affliction of a heart trouble,
Unaona mwingine anapitia matatizo, labda ana tatizo la moyo,
wagging with dialysis every day,
mwingine labda figo zake zimefeli, anahitaji dialysis kila siku.
arthritis pain.
Arthritis, rheumatism wanaita, maumivu, mwili unauma, magonjwa mbalimbali kwenye mwili wake.
There's numerous things, or even disease in their body. There are various diseases that we're ashamed to even talk about because the world make joke of it.
Kuna magonjwa mengine mtu anashindwa hata kuelezea watu, manake watu watakudhihaki.
Making joke of something that could kill you or cripple you the rest of your life.
Wanaleta dhihaka kwa jambo ambalo unaweza kitu kikakulemaza,
But you're saying, Lord, help me.
lakini unasema Bwana nisaidie, Bwana ni rehemu.
Lord, be merciful unto me. Oh, but he's nigh unto your prayer.
Lakini jua yuko karibu na maombi yako.
God is close to you, closer than you think he is.
Bwana yuko karibu kuliko unavyodhania.
Because a broken heart and a repentant heart, he won't no wise be away from. He will draw nigh to you and he will heal you.
Moyo uliopondeka atakukaribia wewe na atakuponya,
But he's going to do it in his time.
ila atafanya hivyo kwa muda wake na kwa njia yake.
We have to, during this time, we have to learn how to wait on Jesus.
Inabidi kujifunza jinsi ya kumsubiria Bwana.
Psalms 46:1.
Ukienda Zaburi ya 46 mstari wa kwanza,
Hallelujah. God is our refuge and strength,
Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu,
a very present help in time of trouble.
msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
He's a very present help in trouble.
Yeye ni msaada, ni kimbilio letu wakati wa shida,
He is our refuge
ni kimbilio letu
where we can go to him.
ambapo tunaweza tukaenda,
We can be with him and be safe
tunaweza tukawa naye na tukawa salama, kimbilio letu, na tukafarijika,
and be comforted. And he is our strength.
naye ni nguvu yetu.
Again, I say, wait on the Lord and be of good courage. That means to be strong.
Yaani Bwana anatuambia tuwe na moyo wa ushujaa, tena moyo wa moyo imara, naye ataendelea kututia nguvu mioyo yetu.
And he shall strengthen thy heart. Wait, I say, on the Lord.
Tumsubirie Bwana.
He told Joshua to be of good courage, to be strong, be courageous.
Alimwambia Joshua akawe na nguvu, awe na ujasiri.
You can do it.
Unaweza hata wewe.
We can do all things through Christ who strengthens us.
Tunaweza yote katika yeye Bwana Yesu atuwezeshaye, atutiaye nguvu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Here it is, Apostle Paul, that he was buffeted by the messenger of Satan.
Kumbuka mtumishi Paulo aliteswa na ule mwiba uliokuwa mbavuni mwake.
And he prayed and sought the Lord 3 times to that he may remove this thorn from his flesh, which was the messenger of Satan.
Akamsihi Bwana aondoe mwiba ule ambao ulikuwa unamtesa sana, ambao ni mtu wa shetani, mtumwa wa shetani.
And as we know, Apostle Paul was a man of great power with a great anointing of the Lord.
Mtumishi Paulo alikuwa na upako mwingi sana na alitumika sana katika kazi ya Bwana.
And then when he sought the Lord in prayer,
Alipomfuata Bwana katika maombi,
the Lord answered to him,
Bwana alimjibu,
"My grace is sufficient for you.
neema yangu inakutosha.
And when you're weak, I will make you strong."
Unapokuwa dhaifu, mimi nakutia nguvu.
People of God, when we're weak, God will make us strong.
Watu wa Mungu, tunapokuwa tumepungukiwa nguvu, Bwana anatupa nguvu.
It is times that you have afflictions in your body, natural afflictions.
Kuna wakati unakuta una masumbuko katika mwili wako.
There will be times that you can be attacked mentally.
Kuna wakati unasumbuka hata kwenye fahamu zako, msongo wa mawazo.
But God will give you the strength to get out of that bed.
Bali Bwana anakupa nguvu kutoka katika kile kitanda.
God will give you the strength to accomplish what needs to be accomplished to take care of yourself and your home.
Bwana anakupa nguvu ya kufanya yale ambayo yanatakiwa kujihudumia wewe na familia yako.
And if you are a saint of God, you filled with the Holy Ghost.
Na kama wewe ni mtakatifu wa Bwana, umejazwa na Roho Mtakatifu,
The Holy Ghost make intercession with moans and groans that we can't say, that we can't utter.
Roho Mtakatifu anakufanyia maombi, anakusaidia kuomba kwa kuugua kusikoelezeka.
God knows, hallelujah, God knows the mind of the Spirit.
Bwana anajua ufahamu wa roho.
God will bear our infirmities.
Bwana atakutana na magonjwa yetu.
And as witnesses of God, we bear the infirmities of God's people from day to day.
Na kama mashahidi wa Bwana tunabeba mizigo siku hadi siku.
And in doing so, virtue go forth.
Na tunapofanya hivyo, Bwana anatutia nguvu.
It's times you may be feeling bad in your body and you pray for one of God's people and they become healed.
Utashangaa kuna wakati wewe bado unapitia magonjwa mwilini mwako, lakini unamwombea mtu mwingine na anapona.
Because, hallelujah, because of the anointing you have.
Kwa sababu ya ule nguvu ya Mungu anayoamua kupitishia wewe, kwa sababu ya Roho wa Bwana aliyojaa ndani yako.
Because of the Holy Ghost that you have. The Holy Spirit of God, hallelujah.
Roho Mtakatifu wa Bwana, nguvu ya Mungu, haleluya.
The power of God, hallelujah. To even lay hands on yourself and say, be healed in Jesus' name.
Kuweza ukajiwekea mikono mwenyewe na kusema na upone katika jina la Yesu.
God honors the words of his servant
Bwana hubariki, hutii, husikiliza na kutimiza maneno ya watumishi wake.
because we walk by faith and not by sight.
Kwa maana tunatembea kwa imani na sio kwa kuona.
And it is your faith that makes you whole.
Ni imani yako ndio inakutia nguvu, inakufanya unakamilika.
Hallelujah. It's the anointing that makes a difference in our life.
Haleluya. Ni upako wa Bwana ndio unaleta tofauti katika maisha yetu. Haleluya.
That's why Apostle Paul said, I delight in my infirmities.
Ndio maana mtumishi Paulo anasema anafurahia katika mapito yake ya kuumwa, kuugua.
And in the word, he described them as light affliction.
Na anasema kwenye neno la Mungu, yani anaona ni mapito mepesi tu.
I have a mindset that when I'm weak, God will make me strong.
Ninakuwa nasema kwamba ninapokuwa nina madhaifu katika mwili na naugua, mwili umedhoofika, Bwana ananitia nguvu.
Because these are light afflictions.
Kwa maana hiyo ni mapito mepesi katika Bwana.
Hallelujah. And what is a broken heart?
Haleluya. Je, moyo uliopondeka ukoje?
Broken heart syndrome
Moyo uliopondeka,
is a heart condition that is often brought on by stressful situations and extreme emotions.
Kuna ugonjwa huku unaitwa broken heart syndrome, yani ugonjwa wa moyo uliopondeka. Ni ugonjwa kabisa, mtu anaenda hospitali, unatokana na mtu kupitia matatizo mazito na msongo wa mawazo.
This condition can also be triggered by serious physical illness or surgery.
Hii hali inaweza kumkuta mtu labda akipitia ugonjwa fulani mzito sana, au amefanyiwa upasuaji mkubwa kiasi fulani.
Having a broken heart can have lingering effects if not treated.
Wataalamu wanasema kuwa na huu moyo uliopondeka wenye shida hiyo, unaweza ukadumu muda mrefu na unakuwa na madhara mengine kama usiposhughulikiwa.
It's people that die from a broken heart,
Unakuta kuna watu wanaugua kabisa mpaka wanapoteza maisha kupitia huo ugonjwa.
for the loss of a loved one,
Labda mpendwa wake amefariki.
the loss of a fiance,
Labda mchumba ameondoka.
loss of a family member,
au mtu wa familia amefariki,
A broken heart from someone that had betrayed them,
labda moyo wake umevunjika kwa sababu kuna mtu amemsaliti,
where they willed themselves to die.
mpaka mtu anakata tamaa mpaka anapokea, anatamani kufa na kweli anafariki.
Broken heart syndrome.
Ndio hiyo inaitwa broken heart syndrome.
What is a contrite spirit?
Hiyo moyo uliopondeka
Repentance for sins one has committed.
ni toba kwa dhambi mtu alizozitenda, kujinyenyekeza.
Humbled by our sins and failures, seeking after God for mercy.
Ni kunyenyekezwa katika kutambua kwamba tumetenda dhambi mbele za Bwana na makosa tunayo mbele za Bwana, tukitafuta Mungu aturehemu.
I remind you, having a broken heart and a contrite spirit, God will not turn from you, but God will heal you.
Kumbuka, ukiwa na moyo uliopondeka, moyo wa unyenyekevu, Bwana hatakutupa, Bwana atakuponya na atakurudisha hali yako ikarudi kuwa ya kawaida, ikawa nzuri.
Have being in a state of repentance before the Lord, hallelujah, for even the secret sins that we commit that we don't even confess.
Dhambi zile hata za siri kabisa ambazo hata unashindwa kumwambia mtu, ambayo tunashauriwa vizuri, tafuta mtumishi wa Mungu mwaminifu ukakiri hizo dhambi zako, usamehewe, uachiliwe, uwe huru.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
A broken heart and a contrite spirit means
Moyo uliopondeka unamaanisha
when we sin and desire forgiveness
tunapotenda dhambi na tunahitaji tusamehewe,
of a broken heart and contrite spirit,
huu moyo uliopondeka
hallelujah, it expresses godly sorrow
inazungumzia huzuni ya kimungu
that worketh repentance.
ambayo inaleta toba.
2 Corinthians 7:10.
Wakorintho wa pili 7:10.
This comes when our desire to be cleansed from sin is so consuming that our hearts ache with sorrow and we yearn to feel at peace with our Heavenly Father, Jesus.
Yaani hii inakuja wakati shauku yetu ya kusafishwa dhambi, kuondolewa dhambi inatuvaa, inatuzidi nguvu kabisa mpaka moyo wetu unauma. Tunataka kuwa na amani na Baba yetu wa mbinguni ambaye ni Yesu Kristo.
Psalms 34:4.
Zaburi 34 mstari wa 4.
And it says, hallelujah, I sought the Lord and he heard me and he delivered me from all my fears. Hallelujah. Verse 6 says, this poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. Read 34:4 and verse 6, please.
Nitasoma Zaburi 34:4 katika jina la Bwana, alafu 6. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Mstari wa 6. Masikini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote.
Hallelujah. 34:15 through 16. The eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are open unto their cry. The face of the Lord is against them that do evil, to cut off remembrance of them from the earth. Read that, please.
Nitasoma Zaburi 34 kuanzia mstari wa 15 alafu 16 katika jina la Bwana. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake huielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani.
You're sad and you have a broken heart.
Una huzuni na moyo wako umevunjika, unatafuta majibu.
You're seeking for answers. God is watching you.
Mungu anakuona na kuangalia, halali wala pumziki.
He don't sleep no slumber. His eyes are always on the righteous, and his ears are always open to your cry, your prayer.
Macho yake siku zote huwa kwa wenye haki, na masikio yake anasikia unapoomba.
Hallelujah.
Haleluya.
But them that do evil, he have no pleasure in.
Wale wanaotenda mabaya hafurahishwi nao.
He will cut off remembrance of them from the earth.
Atakata kata kumbukumbu zao kabisa kwenye uso wa dunia.
He's mad with the wicked every day.
Ana hasira na waovu kila siku.
But even in their unjust state,
Hata katika hali yao ya kukosa haki.
God still supplied what they need to live.
Hebu ona Mungu alivyokuwa ajabu, bado anaruhusu wakutane mahitaji yao wayapate.
God is, hallelujah, merciful,
Mungu ni mwenye rehema sana
with much compassion,
na mwenye rehema nyingi mno,
slow to anger and great compassion towards his people.
sio mwingi wa hasira na huwa ana huruma sana na watu wake.
Matthew 23:12, and whosoever shall exalt himself shall be abased, and he that shall humble himself, Jesus say, shall be exalted.
Haleluya.
Matthew 12, 23 and 12.
23:12. Mathayo 23:12, nitasoma katika jina la Bwana. Inasema kwamba na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
Amen. James 5 and 16.
Yakobo 5 mstari wa 16.
James 5 and 16. Confess your faults one to another and pray one for another, that ye may be healed. The effectual, fervent prayers of the righteous man availeth much.
Yakobo 5:16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
And now, hallelujah, and having a broken heart and a contrite spirit, confession. And that confession is, Lord, I have sinned.
Unatubu, yani unasema Bwana ni rehemu, mimi nimekosea.
Lord, have mercy on me. If you have not sinned,
Kama hujatenda dhambi,
hallelujah, take it to the Lord in prayer, whatever the situation may be that is depressing you,
basi mwambie Bwana chochote kile kinachokutatiza, kinachokusumbua.
that's stressing you. Amen. And even those that oppress you,
Amen. Hata wale ambao waliokutendea sio haki,
the Lord even give instruction to pray for those that even spitefully use you.
Bwana anasema tuwaombee hata wale wanaotutendea mabaya, wanatutumia vibaya.
Feed your enemies, and he will heap coals of fire on their head for what they do to you.
Lisha adui zako. Ni sawasawa unawekea makaa ya moto kwa yale ambayo wanakutendea.
And pray for one another.
Ombeaneni wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Amen.
Pray for one another that ye may be healed.
Ili tuweze kuponywa.
Prayer of the righteous man will avail. It availeth much.
Maombi ya mwenye haki hufaa sana.
The effectual and fervent prayer, I mean earnest prayer of someone that wants to be healed, that wants to do the right thing, that wants to live for God, that wants to be saved. Hallelujah.
Amen. Maombi ya mwenye haki anayetaka kuokolewa
It will work.
yanafanya kazi, yanafaa sana.
It availeth much. Amen.
Amen.
This concludes part one
Ni hapa tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo hili, Moyo uliopondeka.
of our lesson, A Broken Heart. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.